Ajui unatokaje katika situation kama hiyo. By the way, what do you do?
By the way,
0700936000, 0733936000. Just in case una tune into Milele FM right now, kuna demo anaitwa Sweetie kutoka maeneo ya sitayataja, amesema tusitaje sana. Anasema kwamba yeye alikutana na jamaa na alikuwa hana haja na huyu jamaa 2 years ago, akawa hana haja.
2 years ago.
Nasema kama kawaida, msichana mdogo tu hauna haja na mtu, unamdanganya danganya tu, unajua hakuna mahali tunaenda naye.
Yes. Mdanganya tu muondokee. Au huyu jamaa anamdanganya tu 1 2 3
Akamwambia yeye ni daktari, akamwambia katiba haijasomwa na kadhalika. Huyo jamaa akatana kuwa jamaa mzuri sana. Sasa Sweetie, 2 years later anapenda huyu jamaa, anashindwa atatoka aje kwa ile urongo alianza naye.
kupindukia.
Msaidie. Milele FM, hello.
Hello Milele,
Yes.
ni Baby Girl wa Bungoma.
Baby girl Bungoma, punguza radio ma'am. Ah, usikate simu.
Oh.
Punguza radio means punguza radio. Haimaanishi kata simu.
Usitake kujisikiza.
Hello.
Hello Mwakideu.
Yes my dear.
Sasa salimia Tricky.
Fiti sana.
Nimekateka sana sweetie.
Haki sometimes inafaa tuseme ukweli, sio ukweli tunakuanga waongo.
Ndio.
Lakini kama hutaki mtu unaweza kujipata umemdanganya.
Nakumbuka nilidanganya mtu mimi ni daktari Aga Khan Hospital Nairobi.
Aha.
Ala.
Ile siku tulipatana kwa corridor nikiosha,
Eh.
karibu nianguke kwa choo.
Oi.
Oi.
Sasa wasichana bado wanakatiana, tuseme ukweli please.
Okay.
Eh.
Ukweli na kupunguzia mambo mengi kweli kweli. Hello.
Halo, Aleki.
Yes.
Habari ya leo?
Mzuri.
Habari ya Tricky?
Niko shambamba mimi.
Aleki, hapo dawa, unajua sasa ishamwagika, itakuwa namna gani?
Eh,
Kitu msichana atafanya
yes.
kwanza, badate tu jamaa aenda tu
Okay.
upande hiyo, vile jamaa atapata vile ataamua yeye anyamaze tu, yeye aamue peke yake.
Oh yes, sipaniki sana.
Yes.
Alafu upande hii ingine ya kumdanganya, sijui alikuwa nini daktari.
Daktari. Yes. Yes.
Siku hiyo sasa aseme tu ukweli, yaani siku hiyo iwe jamaa aamue ukweli ile ataambiwa, ukweli ile atapata.
Eh. Yes.
Kama ataendelea aendelee, kama atasonga asonge, lakini msichana amwambie tu ukweli. Lakini hii pande hii ingine awache tu yeye mwenyewe ajiamulie.
Okay. Thank you kwa simu yako.
Nakubaliana na huyu imagine.
Oh, wewe umekubaliana naye.
Kabisa ile ya now it's time.
Yes. All right. Katiba ikisema.
Wacha kaende kaende sasa. Tupatane nikwambie ukweli from the word go ya nilikudanganya kwa sababu sikuwa nimekuaminia na sikuwa nakutaka, lakini saa hii nakutaka.
Eh. Yes. Yeah. All right. Yes. Yes. Okay. Yes.
Sasa sikiza ukweli, na ukweli ni 1 2 3 4 5.
Yes. Katiba yangu sio mpya na mimi sio daktari.
Na katiba kusokuwa mpya sio issue, sio issue ya kwani
Issue. Yes. Alafu by the way, Sweetie, acha nikwambie kitu kimoja. Ukimwambia ukweli pia ndio utajua kwamba huyu jamaa alikuwa anipenda kwa sababu ya katiba mpya, kwa sababu ya daktari, ama anakupenda tu.
alikuwa nakupenda hizi uongo nishasema.
Tena kwa mpigo zaidi.